Wa leo. Ni mwaka mmoja tangu Wakenya wapige kura, lakini mwaka mmoja baada ya uchaguzi mkuu waliokuwa mahasimu kisiasa wamepatana na waliokuwa wandani kuanza kuvurugana.
Mapatano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa NASA Raila Odinga baada ya sintofahamu ya kisiasa yameonekana kuleta mwamko mpya nchini na kupunguza joto la kisiasa lililotishia kusambaratisha uchumi wa nchi. Hata hivyo, wapinzani wa mapatano hayo katika chama cha Jubilee na muungano wa NASA wamedai kusalitiwa au kutohusishwa.
Lakini kwa hii handshake ya Mheshimiwa Rais na kiongozi wa NASA, nafikiri imefungua ukurasa mpya ya kwamba tusitumie Wakenya kwa misingi ya kikabila, kwa ubinafsi wetu wa siasa, sababu tunataka vio katika ngazi za kisiasa, tunatumia makabila zetu kupigana na kuharibu nchi. Na mimi nafikiri hii handshake itasaidia.
Sasa hii ni mfano bora, hii ya juzi vile hao viongozi wawili walifanya ni mfano bora kwa wale ambaye watakuja kushiriki ama kuhusika katika uchaguzi ambazo zinakuja. Hii ni mfano, waione, waiige, waone ya kwamba uchaguzi sio kufa na kupona. Kuna maisha baada ya uchaguzi, kuna mweleko baada ya uchaguzi. Dunia bado itaendelea.